Mbona unakimbia? Tatizo nini?
Mzee Kasisi, huwezi amini mzee, kwa macho yangu yani naona kama picha picha, naona kama dudu. Kwa macho yangu nimemwona ndugu yangu Msafi nyumbani kabisa, maskani, ameingia ndani kwetu.
Mnachoshangaa nini? Nilikwambia kikulacho kinguoni mwako.
MC Benja,
Naam.
nimekuita kwa vitu viwili. Kwanza nataka nijue wapi umefikia. Lakini pia ratiba ni ile ile. Mimi nataka kitu changu kiwe cha kawaida, yani seme cha kawaida kwa namna ipi? Kiwe kidude fulani hivi, kisiwe na ekaeka nyingi, kwa sababu hata watu nilioalika hawafiki hata 20, ni watu special. Naweza nikasema hii ni kama surprise fulani hivi. Kwa hiyo nahitaji kiwe kidude fulani hivi. Na wewe si MC Benja, mimi nakuamini za kuna MC ka MC Benja.
Okay, yani uzuri ni kwamba na ndio maana tulipowasiliana kwenye simu nikwambia nahitaji tuonane ili tuweze kulipanga vizuri kabisa. Na uzuri hata sehemu mwenyewe ulivyoifesi pale kwa ajili ya kufanyia nimewapenda.
Aliyenielekeza pale ni watu wazito. Nimeelekezwa na comrade. Huyo ni comrade Mkasi. Ni mzito mno.
Okay, ni Comrade Mkasi. Yes, nilifanya engagement ya mwanaye pale. Ndio maana nikasema ile engo ulizingatia. Ujue ile garden imepoa.
Sawa.
Na sasa hivi mimi navyokujua wewe, hatuhitaji mhudumu atuhudumie, bali inahitajika mtu anyanyuka aende counter, naomba kile, naomba kile. Yaani atumie mpaka roho yake wenyewe. Afu angalizo, hakuna mtu kuondoka na kinywaji. Kula nyamaza.
Nataka mtu unakula nyama unanyamaza.
Yaani unakula unanyamaza.
Unakula unanyamaza. Unanifurahisha sana.
Msafi kauawa na mjomba wako, kamuweka ndani, anamfanyia kazi zake usiku. Sasa leo unashangaa.
Halo. Mzee, mpaka huwezi amini mzee, unajua mpaka nimeogopa yani, naona kama dudu yani, naona kama sokolo kwinyo mzee, yani mpaka naogopa kurudi tena nyumbani ujue.
Sasa umejionea, maana ningesema mimi usingeniamini. Nimekwambia ndugu yenu mbaya anatisha hapa kijijini.
Hapo mzee Kasisi, mimi mwenyewe nimeamini, yani leo kwa picha nililoliona kwa ndugu yangu, yani haki ya Mungu, mimi mwenyewe naamini mjomba wangu mieyusho, yani mjomba wangu hafai.
Mmeamini?
Wewe mwenyewe si unajua mimi nilivyosikanga nile nkinki, lakini huwezi amini, ninatetereka, naogopa kurudi maskani.
Aha. Kama unacheka na nyani alafu unavuna mabua. Sasa ngoja kwanza.
Alo kweli.
Mmeona? Rudi nyumbani, mimi nakuja huko huko. Nenda, nakuja.
Baridi, baridi mzee na noma.
Nenda. Haya,
Poa.
nenda. Mnafuga mbwa, kumbe ndio anayekula mayai. Shenzi.
Sasa iko hivi, kinahitajika kifanyike kitu kidogo lakini kikubwa. Sijui hapo unakuwa umenielewa.
Ndio, ndio. Hivyo hivyo.
Yaani watu wachache wale wanywe, yaani hata mtu anavyoondoka tusijue kaondokaje.
Yaani mimi nataka watu wapambane sana kwenye kula nyama. Nataka nione mashindano ya watu wanakulaje nyama.
Na mimi balaa lako sinalijua.
Wale sana nyama nataka. Wapambane sana na nyama.
Ba uzuri mimi nakuelewa vizuri mheshimiwa. Na uzuri mimi kwenye kazi yangu sio mtu wa maneno mengi. Ila unaponikuta kwenye ile sekta yangu, kwa hiyo nataka watu watoke pale, watoke na kitu ambacho
Vitendo. Watatangaziana.
yani waambiane bora ungesindikiza fulani, yani yule alikuja airudishe story kwa mtu mwingine. Umeona kwenye ile party ilikuwa ni hatari. Ndogo lakini imeshiba.
Tamu.
Yes, ndogo tamu.
MC Benja, mtu ya watu. MC Benja, mtu ya watu, hujawahi kukosea.
Uzuri mimi nafanya kazi na watu wote. Nafanya kazi na watu wote, sichagui nani nifanye naye, nani nisifanye naye. Na uzuri mimi nimenyoka kwenye hizo kazi. Na kuahidi kitu kimoja. Kazi yako nitakavyoifanya, Natamani tusiwe watu wengi sana, ni wale wale wachache waliosema, ila nakuahidi kitu hiki kimoja, utafurahi na utaifurahia zaidi.
MC Benjamin, sina mashaka na wewe. Nimekuwa shuhuda mara kadhaa kwenye shughuli za watu wazito wazito. Mtoto wa brigedia yule Franci, wewe umeendesha nimeona. Mtoto yule kanali yule, wewe umeendesha nimeona. Na hata yule Mr. Sekuti alipooa, wewe uliendesha nimeona. Ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo naamini hata hili litakuwa sio mchezo. Ila kikubwa nataka watu wanaokuja wapambane sana kula nyama.
Uzuri ni kwamba mimi nakuamini sana kwenye hilo swala, sitaki nijisifie. Uzuri unanijua, kwa nitanyoka hivi nitafanya.
Twende tukale maji ya mende kwanza, twende tukale maji ya mende counter kule. Chukua chukua vitu. Twende tukale maji ya mende.
Haya, poa.
Umenifurahisha mno.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi.
Shedrack, unataka kunifanya nini Shedrack? Eh? Kwani umenileta huku alafu mimi sijui chochote? Nakuomba usinifanyie kitu kibaya, nakuomba Shedrack. Kumbuka mimi ni nani, wema wangu wote kwako. Kumbuka. Kwani umenileta huku na kisa hili nene jamani? Mimi sijui chochote, sijui chochote Shedrack. Usije ukaniua tu. Sijafanya lolote na sijui chochote.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha.
Hii ndoto au matatizo haya? Ndoto ya hatari. Atakuwa yuko hewani huyu. Nailati, Nailati huyu hapa. Naona haipokelewi.
Nimefurahi pia.
Simu.
Samahani.
Simu tena kweli.
Halo baba.
Mama. Nimefurahi kusikia sauti yako. Nikajua litapokea jitu lingine. Hapana mama. Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto mbaya?
Ndoto chafu kabisa.
Mjomba simuoni au bado yuko shule?
Hajarudi bado.
Yuko bodi.
Yupo.
Okay. Wacha pambane. Awe kama mjombake.
Si lile lijamaa lililokuwa limekuja kwangu hapa kukuulizia. Nimeota limekukaba kabali, linahangaika na wewe. Nikaona hii ndoto hii sio nzuri, ngoja nikupigie mama. Kama uko salama na mimi nafurahi. Sasa naomba mama kuwa makini sana huko. Naona hapa bado Bado kuna watu wanakutafuta hapa.
Sawa baba, sawa, lakini mimi nimekuelewa. Ila sasa baba, kitakachotokea chochote usisite kuniambia. Yaani usisite kabisa kuniambia, kwa sababu mimi mwenyewe maisha ninayoishi huku mjini sina uhakika nayo.
Haya,
Yaani sina uhakika nayo kabisa, sijiamini hata robo. Yaani naishi tu na watu ambao hata sielewi elewi. Lakini naamini nitavuka kwenye hili. Sawa baba, hamna shida. Mimi nimekuelewa sana. Haya mzee wangu.
haya, asante.
Baba ndo alikuwa ananipigia.
Ah, okay. Sawa.
Watu ndoto mchana utu unalala kama unafukuzwa, mara kama jamani, lakini ndio mwanzo wa ndoto. Ujue kweli kuna shida huko.
Mbula, huyu unamuona mbele yako ni dadangu kipenzi sana. Yaani akianza yeye kuzaliwa, nafuata mimi hapa Shedrack.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Habari za hapa?
Nzuri.
Nimefurahi kukufahamu.
Nashukuru. Nashukuru sana pia, karibu. Karibu sana, karibu.
Aya, asante. Asante.
Nimependa. Nimependa. Anaitwa Madam Juliet. Huyu ni kama mama yangu. Nampenda sana. Ne ananipenda pia mimi mdogo wake. Mbula, nimekuleta kwetu. Nimekuleta kwenye ardhi ya nyumbani. Thamani yako ni kubwa sana kwangu zaidi ya sarafu ya kasino. Huwezi kuniangusha. Dada Juliet,
Eh.
huyu unayemuona mbele yako ni mtarajiwa wangu.
Mm.
Siku mbili tatu na kwenda kumvisha pete
Mm.
ili baadaye aje kuwa mke wangu kabisa, naye aingie kwenye familia ya mzee Sikazwe.
Mm. Sawa. Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Tena nashukuru sana kwa hilo jambo la heri.
Ndio.
Si unajua sana. Lakini kaka, kesho nasafiri. Mm. Yaani kesho natarajia nisafiri.
Sawa, japo unisamehe sana kwa sababu nimekushtukiza na unajua mimi ubize wangu, kazi zangu.
Sawa, kweli najua.
Kwa hiyo nikasema hata kama ni surprise, mimi najua hutonizuru wewe wangu.
Ni sawa. Mm. Ila nikirudi hamna shida.
Ndio.
Ila mtakapopashana pete nitakuwa sipo. Ila nikirudi huko sherehe itakuwa kila kitu.
Ndio. Kwa unaniambia utaniita?
Nitasimamia yani kila kitu. Hamna shida, yani nitasimamia kila kitu na kila kitu kitaenda sawa.
Nimependa. Nimependa hiyo.
Eh.
Nimependa hiyo dada, asante sana.
Sasa hivi tuwe tukaandae chakula maana tushakuwa mwenyeji.
Aha.
Maana tushakuwa mwenyeji tukaandae kupika.
Kipindi kizuri hicho.
Tushakuwa mwenyeji hapa.
Sawa wifi, lakini kwanza nikushukuru kwa kunipokea na kwa kunikubali kuwa kati ya familia yako na kulikubali pia jambo letu kwa pamoja.
Sawa pia. Eh. Mm. Mm.
Nakushukuru sana na Mungu akubariki.
Hamna shida. Hamna shida sana pia.
Lakini pia nakuomba tu usisite kuniambia chochote.
Mm.
Kama kuna taarifa yoyote ile, iwe nzuri au mbaya, unaweza kunipigia simu wewe moja kwa moja.
Mm.
Hata kama Shedrack anakuwa hayupo au hajasikia, basi unaweza kuanza kunipa mimi taarifa ili tushirikiane.
Hamna shida wifi yangu. Hamna shida.
Haya. Haya, hamna shida.
Ukakumbushie sasa manjumati dada. Chakula cha huyo mimi nimekizoea, nataka nikumbushie mie. Haya. Huyo tena Samia Suluhu Hassan mitano tena. Una baya mama.
Habari za mdau, mabibi na mabwana. Basi nizidi kukaribisha sana jioni ya leo ama siku ya leo. Tuko na tukio muhimu kabisa kwa ajili ya ndugu yetu hapa. I mean ya kwamba ametualika nasi hatujui kitu ambacho kinaendelea.
It's okay, it's okay, it's okay.
Okay. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Lakini vile vile nisiwe muongeaji sana, lakini ndio mshereheshaji jioni ya leo. Basi karibu Mr. Shedi kwa ajili ya kutuambia chochote. Karibu sana. Wow.
Mungu ni fundi we, chawi na nini we, mefungwa milango
Thank you very much. Kiingereza hapa eh?
Okay.
Niwashukuru ndugu zangu kwa kuweza kunikimbilia siku ya leo. Mmeacha vitanda vyenu, mmeacha watu wenu wa muhimu, lakini mmesema hapana, mje kujumuika na mimi Shedrack. Ha? Dada zangu, hamna baya, mmependeza. Wafanyakazi wenzangu nawashukuru kuweza kujoin nami. Leo ninakwenda kufanya kitu ambacho kitakuwa ni historia kwenye maisha yangu, kwangu mie. Sijawahi kufanya, leo nakwenda kufanya. Kwa hiyo nawashukuru. Mtaona, mtapenda, si ndio eh?
Yeah.
Asante sana.
Karibuni sana.
Haya, asante. Baada ya kukaribishwa, kwa hiyo tuendelee kupata vinywaji, tule vinywaji. Vinywaji vipo vya kutosha, lakini vile vile ngoja nikazungumze na shefu kule jikoni, azidi kutuwekea mambo mazuri. Leo ni nyama kinywaji. Lazima siku tuitumie vizuri. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Tuendelee kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Inawezekana huyu mnajuana, lakini leo mmependeza sana ndugu zangu. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana.
Naenda toilet mara moja. Naenda toilet.
Sawa, nikusindikize.
Hapana. Sasa utakaponisindikiza afu wageni wengine wakija wakukuta sote hatupo, sio picha nzuri. Wewe baki uendelee kuwapokea kwa sababu si bado wanakuja.
Nikisi. Hujaniachia vitu.
Hapana.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Take care.
Okay.
Toto langu hili. Jiki langu mimi.
Beautiful thing I see.
Basi tuendelee kuwa na subira kwa sababu kuna watu tulikuwa tunawasubiria na meseji nyingi zinazidi kuingia. Na mimi niweke utaratibu mzuri pale kwa chef jikoni ili mambo yazidi kutaradadi. Basi tuendelee kuwa na subira kidogo ndugu zangu.
Vipi?
Usinairati yule.
Hawa mpaka sasa hivi. Jamani, Samai, Msakuzi, Jagna, mko wapi? Kipande yuko wapi jamani? Mpaka sasa hivi kweli jamani, mnanisusia ya mambo kweli? Ah, jamani, sio kweli jamani. Muda wote mnawasha tu kweli. Mpaka muda huu. Mmekuwa uchawi gani?
Hivi naona.
Ndugu zangu vipenzi, karibuni. Ni muda mwafaka, mjachelewa. Karibuni, karibuni. Karibuni. Tena kitu ambacho amkifahamu, vinywaji ni vingi mno. Vyakula ndio usiseme. Hamkuchelewa. Karibuni.
Asante afande. Ila
haina shida. Haina shida.
Vitu vyenu vipo vitatu kama mlivyo.
Sawa afande, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Yule mtu ambaye tunamtafutaga kila siku amepita hapa, ameenda chooni.
Ha? Angel, unavurugwa na nini? Ni huu usiku. Yule msichana mliyemuona ndio ile surprise niliwaambia kwamba leo kuna mwanamke namvisha pete. Na muoa anakuwa mke wangu mimi. Unaleta habari za Nailati. Nailati vipi? Yule anaitwa Mbula.
Anaitwa Mbula. Wewe hujamwona?
Nimemuona Nailati.
Afande, ungenielewa mimi hapa namaanisha nini au nazungumza nini? Haki ya Mungu tena yule Nailati. Mimi sikudanganyi. Mimi yule ni rafiki yangu na namjua vizuri. Nailati, picha yake hii hapa. Umemwona? Umeona picha yake?
Huyu si Mbula huyu.
Sio Mbula, huyu Nailati afande.
Uwe.
Ukweli uko wapi? Uongo umefunika makucha, maovu yamechukua nafasi. Furaha iko wapi? Maana imekuwa mifarakano tu, uongo umebaki. Hata majumbani, maofisini, uongo umetawala. Hospitali na serikalini, ukweli unapotoshwa.